Habari ya wakati huu mtazamaji wa Sam Mastory TV. Tumekuletea tena simulizi nyingine inayokwenda kwa jina la Jeneza. Lakini kumbuka kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook tunatumia Sam Mastory Online TV, lakini pia Instagram tunatumia Sam Mastory Online TV, lakini YouTube tunatumia Sam Mastory TV, lakini kwa upande wa website tunatumia kama sammastory.blogspot.com, lakini kwa upande wa App Store na Play Store tunatumia kama Sam Mastory. Nikukaribisha tena katika simulizi hii. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Sam. Tuungane pamoja ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kaa mkao wa kula huu mwaka mwingine, na tumeanza na kigongo kingine. Yapata miaka miwili sasa, mimi ambaye nakuletea simulizi hii inaitwa Bosco. Ni mtoto wa mzee Yohana Shilatu. Ni mtoto wa pekee na upekee wangu nachangia na vitu vingi. Kwanza mimi ndiye niliyezaliwa mtoto wa kwanza, na pia mimi ndiyo niliyokuwa mtoto wa mwisho katika familia yetu. Nilikuwa ni familia ambayo haipo vizuri kiuchumi, na ilikuwa ni familia ambayo kwa kifupi ilikuwa na matatizo yake. Kwanza nikianza na baba yangu, alikuwa ni mlemavu wa miguu, yani alikuwa hana uwezo wa kutembea. Pia mama yangu alikuwa naye mlemavu wa macho, yani alikuwa hawezi kuona. Nafikiri unaanza kupata picha ya familia yetu, ambaye mimi mtoto Bosco nimetokea katika familia hii. Yote hayo shetani hakuamua kutuacha, bado akaendelea kuipiga familia yetu. Mnamo mwaka 2003 nikiwa darasa la pili, baba yangu mzazi akafariki dunia. Ndiyo licha ya ulemavu wake wa miguu, ndiye aliyekuwa anatulisha na kutuhudumia familia yetu. Nilikuwa na umri mdogo sana, lakini tukio lile lilinihuzunisha sana na kunifedhehesha. Nililia sana, lakini kilio changu hakikusikika kwa mtu yeyote. Ikumbuke mama yangu ni mlemavu wa macho, naye pia alikuwa anamtegemea baba. Mbaya zaidi, mimi ndiye niliyekuwa mtoto wa kwanza na ndiye niliyekuwa mtoto wa mwisho. Hivyo baada ya baba kufariki, majukumu yote akaniangukia mimi. Hayakuangalia umri hata kidogo. Nao ikumbuke wakati huu nipo darasa la pili. Nani atasaidia kutimiza ndoto zangu? Nililia sana, baba yangu tunakuzika. Nikabaki mimi na mama yangu. Ndugu, marafiki na jamaa hawakuniangalia, waliendelea na maisha yao. Nakumbuka baada ya mazishi ya baba yangu, mama yangu aliniita akaniambia, mwanangu Bosco, hivi ni kwa nini Mungu anayaruhusu haya? Ni kwa nini sisi? Mama yangu aliongea mambo mengi sana. Nilijikuta namkumbatia mama yangu, nikamwambia, mama, najua sawa baba katuacha, lakini Mungu bado hajatuacha. Yote haya yanayotokea kwa makusudi yake. Mama, usilaumu sana. Nakumbuka niliongea mambo mengi sana mpaka mama akaniambia, mwanangu, tangu nimekuzaa sijawahi kukuona hata sura yako, na sina matumaini kama siku nitakuja kukuona. Ndoto zangu za kila siku na kufa nikiwa nasikia tu sauti yako, pia na harufu yako, lakini kukuona ulivyo ilikuwa ni ndoto kwangu. Mama yangu alilia sana. Basi ilipoisha wiki moja, maisha yakawa magumu sana, kwa sababu kwenye msiba mchango ulipatikana, lakini haikuwa pesa nyingi kivile, kutokana na familia yetu ilikuwa ni familia ya kimaskini. Hivyo hata watu waliotokea na kutupa pole walikuwa ni wachache sana. Baada ya maisha kuwa magumu, mama akawa ananiita kwa mara ya pili, akaniambia, mwanangu, leo nataka nikueleze, huenda leo ndiyo siku ya mwisho. Sitakuja kusikia tena sauti yako, sitosikia harufu yako, sitosikia vishindo utembeapo. Je, nini kitatokea baada ya mama Bosco kumwambia maneno yale mwanae? Je, Bosco atachukuliaje? Na je, mama Bosco alikuwa na maana gani kumtamkia maneno hayo? Je, Bosco ataendelea na shule? Usikose sehemu ya pili. Hapa ndipo tumefikia mwisho wa simulizi yetu inayoitwa Jina la Jeneza. Mimi sina la ziada, nikutakie tu majukumu mema. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Mwenzangu aliyekuwa ananiandalia simulizi hii anaitwa Sam. Tukutane tena siku nyingine. Asante na kwaheri.